Laisa laha thawabun illa aljanna. Rawahu al-Imamu an-Nasai. Hadithi hili anayepokea Imamu an-Nasai. Inasemaje hadithi? Anasema Bwana Mtume, tabi'u, fuatisheni, baina alhajj wal umra, kuweni na tabia ya kwenda umra, kwenda haji. Tabi'u, tena iwe ukipata nafasi na uwezo wa kufanya hivyo fanya, wala usione kwamba unafanya kitu kibaya. Mtume anatoa natija ya kitendo cha kwenda mara kwa mara kufanya haji na umra, anasema fa innahuma, hiyo umra na haji, yamfiyani alfaqra wadhunub, inafuta na kukimbiza kitu kinachoitwa ufukara na madhambi. Dhambi zinafukuzwa na haji na umra, ufukara umaskini unafukuzwa na haji na umra. Yamfiyani alfaqra wadhunub. Tena akapiga mfano Rasulullah akasema, kama yamfi alkiru khubatha alhadidi walfidda, kama vile mfua wa vyuma. Alkir ni kile kifaa ambacho anakitumia yule mfua wa vyuma kutoa kutu na kukisafisha chuma na fedha ikang'ara baada ya kwamba ilikuwa inatisha. Ndivyo itakavyokung'arisha haji na umra kutokana na dhambi na makosa, ndivyo itakavyokuweka mbali na ufukara na umaskini hija. Kwa hiyo mwenye kutaka utajiri, mwenye kutaka thawabu nyingi, alaihi bilhaji wal umra. Hii hadithi ya tatu. Hadithi ya nne, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa an abiha anasema, saaltu Rasulallah, nilimuuliza Mtume nikamwambia, alaysa alhajj afdalu al-a'mal ya Rasulallah, alaysa alhajj afdal al-amal, alaysa aljihad afdal al-a'mal? Anasema Bibi Aisha, nilimuuliza Mtume, si tumesikia kutoka katika kinywa chako kwamba jihadi ndiyo amali bora kuliko zote? Jihad ni afdalul amal, samaina au sami'na wa wa'ina min fami sharif, sote tunajua dharwatu sanami alislam aljihad. Bibi Aisha anamwambia tumesikia hivyo kwamba aljihad huwa afdalul a'mal, afala nujahid? Sasa sisi wanawake tunakosa fursa hiyo ya kumariz na kulifanya hili jambo ambalo ni afdalul amal, afala nujahid? Nasi je, si utupe ruhusa ya Rasulullah kupigana jihadi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lakinna afdala aljihad al-umra, lakinna afdala aljihad hajjun mabrur, lakinna afdala aljihad hajjun mabrur. Mnataka kwenda jihadi wanawake, lakini jihadi bora kwenu mnapoifanya hija iliyofaulu, hapo mmefanya jihadi ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa wanawake wasio wenye kulia kwamba hii amali bora ya jihadi mbona wanaume tu, na wanaume wenyewe pia inafika pahali ni fardhu kifaya, wakisimama baadhi, wengine wanaondokewa na labda ije hali maalum ya istimfaru al-am, ikawa jihad ni fardhu ain kama wanavyosema ulama ul-fiqh. Lakini sisi wanawake mbona hatukupata nafasi ya kwenda jihad? Mtume anasema msijali, lakini afdhala aljihad hajjun mabrur. Unapofanya hija iliyofaulu, hiyo ni katika jihadi bora kweli kweli. Katika riwaya ya Imamu Ahmad radhiyallahu ta'ala rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa suala kama hilo, ya Rasulallah, a'ala nisai jihadun? Ya Rasulallah, je, wamewajibika wanawake kwenda jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, naam, jihadun la qitala fihi, wamewajibika kwenda katika jihadi ambayo hakuna vita.
wala mapigano ndani yake. Alhajju wal umra, jihadi yao hiyo hapo. Akina mama, hii jihadi kweli, na tukifika kule mtaniambia kwamba hii kweli jihadi, na Mwenyezi Mungu inshallah tufikishe salama, na malipo yake ni makubwa. Hajjun mabrurun au hajjatun mabruratun, jihadi yenu ipo, ni jihadun la qitala fi. Jihadi yetu sisi wanaume tunaijua, indama taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna, pale ndimi hizi zinaponyamaza zikazungumza panga peke yake au silaha katika mili ya watu. Lakini Mtume anawaambia wanawake, alaihinna jihadun la qitala fi al-umratu wal hajj, jihadi yenu hakuna ndani yake vita, hakuna mapigano, umra na hija. Hiyo ni hadithi ya ngapi mahujaji? Hamko pamoja nani?
Mashaallah.
Ahsantum, barakallahu fik. Napenda tu twende pamoja. Mwenyezi Mungu atuondolee uvivu, kwa sababu hii safari haitaki uvivu, inataka ukakamavu. Awareness, lazima tuwe macho. Mambo mengi yanahitajika, safari ya kiroho, safari ya kheri, safari ya natija, safari ya kusamehewa dhambi, safari ya kufutiwa makosa yote. Hata kama umeijaza mbingu na ardhi makosa, Allah inshallah atakusamehe makosa yako, utarudi hapa mwepesi. Tuseme amin. Katika hija almabrur tuliyoitaja katika hadithi zote, hajju mabrur, hajjun mabrur, hajjun mabrur, tunataka kujua ni ipi hiyo hajjun mabrur ambayo malipo yake ni pepo, ambayo inafuta ufukara, ambayo inaondoa umaskini, ambayo inafuta dhambi, ambayo inakusababishia wewe kuwa hakuna malipo isipokuwa ni pepo. Ni hija gani almabrur? Ulama wakasema lazima hija hiyo iwe imeachana au imeepukana na mambo mawili kwa matatu. Tuyasikilize hayo mahujaji, tusiwe nayo, ili hija yetu iwe hajjun mabrur. Inakuwaje hajjun mabrur? Asema alhajju alladhi laysa fihi ithmun wala riya, hija yoyote ambayo ndani yake hakutokuwa na dhambi, hakutotendwa machafu, wala hakutokuwa na ria. Ria maana yake wewe unaenda kuhiji sio lillah. Kila mmoja bwana anaitwa alhaji isipokuwa mimi tu, na mimi nataka nipate alhaji ile ya nyota 5. Nataka katika social media watu wote wapate habari, na kuanzia leo msiniite bure bure tu jina jina, mnanikata jina. Hapana, mimi ni alhaji. Wewe unaenda kutafuta jina, unaenda kutafuta sifa, unaenda kutafuta. Unajua kuna watu ni wagonjwa wa umaarufu. Al-Baghdadi, mwanachuoni mkubwa, ana kitabu chake cha Tarikhu Dimashq, mmoja katika wabobezi wakubwa wa historia na elimu nyingine. Aliwahi kutaja katika kitabu chake baadhi ya watu thuqa au thiqa, watu wale reliable people, watu madhubuti, thiqa, hawa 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 hawa. Alafu pia akawataja kadhabin, mudallasin, wale waongo pia akawataja. Kuna bwana mmoja akamuuliza aliyewahi kukisoma hicho kitabu, umekiona kitabu cha Baghdadi? Akamwambia naam. Hal dhakarani fi thiqa am fi alkadhabin, mimi jina langu lipo katika wale thuqatu waliotajwa katika kitabu, kanitaja au kanitaja katika wale waongo?
Anaambia wallahi lam yadhku ma dhakaraka aslan, Baghdadi hakukutaja hasa, we haumo kabisa, si katika wakweli wala waongo, we haumo. Yule bwana akasema la la, laitani dhakarani au laitahu dhakarani maa alkadhabin, hata maa alkadhabin, hakuna neno, angalau angenitaja hata katika safu la wale watu waongo, angalau tu na mimi niwe nimetajwa, japo katika waongo na fulani na fulani yumo muongo mkubwa. Yani mtu anaridhika atajwe tu katika kile kitabu, hata pamoja na wale wapuuzi, na yeye awepo. Hii ni inaitwa hubbu dhuhur, kupenda udhihirike au uonekane, au kupenda watu wakujue kwamba upo. Na wakati wa leo wa hizi social media ambazo ziko mbele yangu, hizi ni nzuri sana. Hizi ni kama kisu. Ukipenda kisu utakatia kitunguu na tomata na kuku na nyanya, na wengine hicho hicho wanaingia vichochoroni kukabia watu, kisu hicho hicho na kukifanyia kazi zisizokuwa zinafaa. Ahlan wa sahlan bi Sheikh, ahlan bik Sheikh, tafadhali, karibu Sheikh. Sheikh Kidago ni mmoja katika ulama wetu hapa Tanzania, na sisi Zamzam tumebahatika kwamba katika safari yetu hii tuko naye, na heshima yangu mimi hainipi kuzungumza sana mbele yake, labda kwa ruhusa yake Sheikh. Basi ameniruhusu tuendelee kidogo. Anasema hal dhakarani al-Baghdadi fi kitabihi Tarikh Dimashq, amenitaja Baghdadi katika kitabu chake na mimi. Hal dhakarani ma'a thuqa au dhakarani ma'a al-kadhabin, kanitaja wapi katika kitabu hicho, kwa wale wazuri au wale waongo? Akamwambia ma dhakaraka aslan, Baghdadi hata kukutaja, ile indication pia labda kwa hujatajwa wewe. Asema la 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 la, ya laitahu dhakarani walau maa alkadhabin, natamani hata angenitaja pamoja na waongo, lakini na mimi nimetajwa. Kwa hiyo alhajju almabrur, hija iliyofaulu, usije ukawa miongoni mwa watu ambao bwana na mimi nitajwe kwamba nimekuwa haji. Hizi tunachukua ni kwa ajili ya faida kubwa ya baadaye, kwa ajili ya kufikisha hizi darsa zitahifadhiwa. Hata kupiga picha wanazopiga mahujaji wengi wao wanaweka ni kumbu.